Tabora, karibu Toronto.
Ikabidi tuambiwe kwamba natakiwa watu waje kutoa damu. Kwa haraka haraka ikawa imeshindikana kuwapata watu wa kutoa damu. Tukaambiwa chupa ya damu unaipata kwa 150,000 hapa hospitali, vinginevyo tutakupa damu alafu chupa moja utalipia chupa mbili.
Ziara ya mkuu wa mkoa wa Tabora ya kukutana, kusikiliza na kutatua kero mbalimbali za wananchi inazidi kushika kasi, na safari hii anaweka kambi wilaya ya Nzega, eneo la stendi ya zamani na kisha Bukene pamoja na Ndala. Kama kawaida, wananchi wanapewa kipaumbele cha kuzungumza moja kwa moja na kiongozi huyu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilipomrudisha mke wangu kwenda pale zahanati kwamba mtoto akapate chanjo, hawakumpa. Nilirudi nyumbani nikauliza hiyo chanjo atapata lini? Akaniambia njoo Jumatatu, ambapo hiyo siku ilikuwa siku ya Jumatano. Nikarudi nyumbani Jumatatu nikaenda, hawakumpa. Ikabidi nirudi kwenda Ndala Mission. Kadi ya kliniki mke wangu akaifuatilia kule, alienda akauziwa tena photocopy. Nikajaribu kufuatilia kwa viongozi, walichokitamka ni kwamba kadi hazipo, tunatoa kopi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba, akina mama wanateseka sana pale, yani wanataabika sana.
Lalamiko la mwananchi huyu katika mkutano huu linaibua hisia tofauti kwa mkuu wa mkoa wa Tabora, Balozi Batilda Buriani.
Na sasa hivi hata katika maswali ya sensa mliona kulikuwa kuna swali umejifungulia nyumbani ama hospitali. Kuna sababu gani ya kujenga vituo hivi vya afya, zahanati, mahospitali kama wazazi bado wanajifungulia nyumbani? Demo, hili swala limenikasirisha sana. Na Mheshimiwa DC, una tume, hakikisha imefuatiliwa ni uzembe wa nani uliofanyika siku hiyo. Yote itafuatiliwa, hiyo tume itatuambia kinachoendelea. Na niwaambie tu, tuna kikosi cha mkoa kinapita wilaya kwa wilaya. Wamama wa kawaida, vijana wa kawaida wataenda kwenye hospitali hizi, vituo vya afya, na hamna mtu atakayewajua, ili kuchunguza kuona kweli wananchi wanapata huduma inavyotakiwa ama ni mpaka mtu amjue mtu. Na tukija tukathibitisha kwamba kuna masuala kama hayo, kwa hakika hatutaoneana huruma. Kwa hivyo mnaofanya mambo ndivyo sivyo, mjirekebishe sana.
Swala la uharibifu wa mazao unaosababishwa na mifugo nalo likaibuka. Viongozi wa wilaya wakatakiwa kulitolea ufafanuzi kama lilivyowasilishwa na mwananchi huyu.
Mimi ya kwangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kero. Ng'ombe wameingizwa shambani kwangu tarehe 1 mwezi wa 5, wakashambulia heka 70 na wenyewe wakulima kutaka kunidhuru, wakanivunjia simu yangu na simu nyingine wakabeba. Nikatoa taarifa, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji akanipa ushirikiano, nikaja polisi, nikapata askari, tukaenda kufanya msako kwa watu waliotaka kunishambulia, hatukuwaona.
Swala la mfugaji kwenda kwenye shamba la mkulima na kuvamia na kuleta uharibifu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo ni kinyume na taratibu na sheria za nchi.
Kuna ule utaratibu wa kwenda kuthaminisha uharibifu. Kwa mfano kama ni mpunga, utaangalia eka moja inatoa gunia ngapi kwa wakati huo, bei ya soko gunia ni shilingi ngapi, una compute unapata. Kwa hiyo huyu mkulima mbali na hiyo kwa jinai, lakini pia anatakiwa kupewa compensation na yule mfugaji. Kwa hiyo sheria iko wazi kabisa.
Majibu ya viongozi hawa yanaonekana kutokidhi haja ya utatuzi wa kudumu wa tatizo hili, na kisha unatolewa ushauri na maelekezo kwa watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nzega vijijini.
Mkurugenzi, nakuita tena. Rais Samia ameelekeza katika halmashauri zetu tuanzishe kitengo cha uwekezaji na biashara. Kaongeni na wananchi, wapeni mbinu, kwa sababu mwenyewe mna exposure, mmesafiri, mmeona mengi. Zungukeni, kutaneni na wananchi kwenye vikao kama hivi, wapeni mbinu kwamba unaweza ukawekeza kwa mtaji huu. Kuna biashara nyingine mitaji ni milioni 100, 200 na wanayo, wawekeze wapate faida ambayo sasa hivi kipindi cha ukame mifugo inakufa, unahangaika, ukipelekwa kwenye misitu, na sisi tutasimamia kweli. Ikikutwa huko, yani mifugo yako tunaipiga nani mnada kabisa, hasara unaipata ya bure. Kumbe ungeweza kuwekeza, weka mifugo kidogo ya ile tu ya kimila, lakini nenda kwenye biashara ambayo unaweza.
Ziara hii inaendelea kuchanja mbuga kama inavyoonekana kwenye ratiba, ikiwa na kauli mbiu isemayo moja kwa moja kwa wananchi, njoo tuzungumze.
Hapa Ndala pameshakuwa ni pakubwa sana. Mimi naomba tu tuwezeshwe eneo, mimi nitakuwa mwalimu, tajitolea.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.